Tukiwa katika siku ya Ijumaa, Ijumaa ya kwanza kabisa, na ni Ijumaa ya kipekee. Ijumaa ya kwanza na vile vile ya kipekee kivipi? Ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi ambao kwamba ni wa Dhulhijja. Maulama wanatueleza wakisema kumi kama hii ni bora kuliko kumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa tubaihi bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi jalla jalaluhu faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alkarim: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wa qala subhanahu: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Fattaqullaha ayyuhal muslimuna la'allakum tuflihun. Ayyuhal muslimun, innal udhiyata laysat mujarradu 'adatan ijtima'iyya, bal hiya ibadatun 'azimatun wa sha'iratun min sha'airil islam, wara'aha hikaman 'adida yutaqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala fi ayyamin mubarakat. Ayuha almuslimun, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika siku ya Ijumaa, Ijumaa ya kwanza kabisa, na ni Ijumaa ya kipekee. Ijumaa ya kwanza na vile vile ya kipekee kivipi? Ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi ambao kwamba ni wa Dhulhijja, na ni Ijumaa ya kipekee kwa kuwa iko katika siku 10 ambazo kwamba ni tukufu, na hatutapata Ijumaa ingine kama hii. Ndugu zangu katika iman, huenda ikirudi Ijumaa kama hii itakuwa ni mwaka mwingine, itakuwa si mwaka kama huu. Kwa hivyo Ijumaa kama hii ni Ijumaa ambaye kwamba ni muhimu, ni adhimu kwa kila Muislamu ajaribu sana kuitumia vizuri, ili ikiondoka katika maisha yetu leo tuwe tumefaidika na siku kama hii. Ndugu zangu katika imani, sote tunavyoelewa tuko katika siku bora na tukufu kabisa, siku ambazo kwamba Allah ameapa nazo ndani ya Qur'an, akasema walfajri wa layalin ashri, siku ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema afdalu ayami dunya al-ashru, siku ambazo kwamba ni bora kabisa katika dunia kama hii ni kumi ya kwanza kama hii ambayo kwamba tuko kwayo. Ndugu zangu katika iman, tueleweni fadhila ya siku kama hizi ili tuweze kuzitumia katika hali ambayo kwamba ni nzuri, tukutane na Allah tukiwa tumefaidika katika siku kama hizi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Maulama wanatueleza wakisema kumi kama hii ni bora kuliko kumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ibada katika kumi kama hii ni bora kuliko jihad. Ibada yoyote utakayoitekeleza ni bora kuliko jihad. Na ndiyo tunasema leo Ijumaa yenu ndugu zangu katika iman ni Ijumaa ya kipekee kwa maisha yenu, siku kama hii ya leo. Kama tutapatikana na ingine Allahu a'lam, lakini tutumie nyakati kama hizi katika hali ambayo kwamba ni bora zaidi biidhnillah. Ndugu zangu katika iman, amma maudhuu khutbatina alyawma biidhnillah sayakun, ama kichwa cha maudhui yetu siku kama hii ya leo kitakuwa asrarul udhiyati alazima, siri kubwa kabisa ambazo kwamba zapatikana katika kuchinja mnyama katika siku ya Eid. Siri kubwa kabisa ambazo kwamba zapatikana katika siku ambayo kwamba ni ya Eid. Tuangalie Yapi ambaye kwamba yamefungamanishwa na siku kama ile? Ndugu zangu katika imani, twasema ikhwani fillah, sheria yoyote ambaye kwamba Allah atatuletea yuko na hikma ya hali ya juu kabisa katika sheria kama ile. Tumeamrishwa kuwa ni wenye kuswali. Masala ya swala si eti mtu ni kutawadha na kuja kuswali na kutoka. Kuna siri kubwa kabisa katika ibada kama hii. Tumeamrishwa masala ya haji, tumeamrishwa masala ya zaka na sadaka. Kuna siri kubwa kabisa katika ibada kama hizi, lazima tuyaelewe ili tuweze kutekeleza ibada kama hizi katika hali ambayo kwamba ni bora zaidi. Sasa tuangalie, watu wazungumzia masala ya udhiya. Kwa nini twachinja na kuna siri gani ambayo kwamba iko kwa watu kuchinja? Tega masikio, sikia baadhi ya mambo ambayo kwamba yamefungamanishwa na watu kuchinja katika siku ambayo kwamba iko mbele yetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Twasema ikhwani fillah, ibada yoyote ambaye kwamba Allah ametuteremshia kwa hikma ya hali ya juu kabisa. Jambo la kwanza kabisa, kwa nini sisi twachinja katika siku ya udhiya, katika siku ya 10 katika mwezi kama huu? Jambo la kwanza, liihyai sunnati nabiyina Ibrahima alayhi salatu wassalam. Tunachinja kwa kuhuisha sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kuna alaka kubwa kabisa baina ya umma ya Mtume alayhi salatu wassalam na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa kuwa yule mtume ni mtume wetu sisi Waislamu. Mayahudi walisema Ibrahim alikuwa ni Myahudi, Manasara wakasema Nabii Ibrahim alikuwa Mnasara. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Hawa wanaosema Nabii Ibrahim alikuwa Myahudi wafahamu Nabii Ibrahim alikuwa si Myahudi. Wanaodai alikuwa ni Naswara waelewe alikuwa si Mnaswara, alikuwa katika Waislamu wa kipekee wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo wakati kama huo ni wakati wa kumkumbuka baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, na alaka kubwa kabisa baina ya umma ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na mtume wetu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Vipi ambavyo kwamba twamkumbuka Nabii Ibrahim? Twamkumbuka kwa baadhi ya hali. Hali ya kwanza, fi tauhid. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa akimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, akimwabudu Allah peke yake. Na mimi na wewe tukithirishe kutekeleza ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Vile vile fi taa, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa akimtii Allah kwa jambo lolote ambalo kwamba ataamrishwa, walyaqin, na alikuwa na yaqini kubwa kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah anamwamrisha Nabii Ibrahim akisema, falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Nabii Ibrahim ameona katika ndoto yake ya kuwa anamchinja mtoto wake, akamfata mtoto wake akamwambia, mimi nimeona katika ndoto nikana kwamba nakuchinja. Pale pale mtoto mdogo kabisa anamwambia babake, if'al ma tu'mar, tekeleza ulichoamrishwa. Hiyo si ndoto ya kawaida babangu, hiyo ni wahi kutoka kwa Allah. Kwa kuwa ndoto ya mitume ni wahi, na hiyo ni wahi kutoka kwa Allah. Tekeleza jambo kama hili. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi utanipata niko katika wenye kusubiri katika amri ya Allah kama hii. Wote wawili, falamma aslama watallahu liljabin, wakati wote walikubali amri ya Allah, akamlaza mtoto wake katika ubavu wake, anataka kumchinja. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akatoa bishara kwa Nabii Ibrahim, akatoa bishara kwa mtoto wake Ismail, ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin. Hiyo ilikuwa ni mtihani, umepita mtihani kama huu, na bila shaka malipo makubwa kabisa ambayo kwamba utayapata mbele ya Allah. Ndugu zangu katika iman, kipengele cha kwanza kama hiki, Nabii Ibrahim aliamrishwa, akajaribiwa, akafaulu mtihani wa Allah.
Mimi na wewe tumeamrishwa leo katika dunia, tunapewa mitihani katika dunia. Hali yetu iko vipi na mitihani ya Allah? Hali yetu iko vipi leo na maamrisho ya Allah? Je, ni kweli tunampenda Allah? Ukiwauliza Waislamu, je, munampenda Allah? Wote wanasema naam, tunampenda Allah. Lakini jambo la kustaajabisha, tunamkhalifu Allah usiku na mchana. Tukiwauliza Waislamu, je, mwampenda Mtume alayhi salatu wassalam? Kila mtu naam, twampenda Mtume alayhi salatu wassalam, lakini twakhalifu sunna za Bwana Mtume usiku na mchana. Huku sikupenda ndugu yangu katika imani. Kupenda yataka kujitolelea, yataka subra, yataka kujituma. Nabii Ibrahim alivyokuwa akimpenda mtoto wake, ameamua kumchinja kwa ajili ya Allah. Mimi na wewe kama twampenda Allah, wallahi tuwache matamanio ya haramu kwa ajili ya Allah, tuachane na haramu kwa ajili ya Allah. Huku ndiko kumpenda Allah na huku ndiko kushikamana na maamrisho ya Allah. Ama kusema twampenda Allah na tunamkhalifu, huku ni kudai na si kweli. Walivyosema waliosema ya kuwa ta'sil ilaha wa anta tad'i hubbahu inna dhalika fil qiyasi muhalun law kana hubbuka sadiqan fima idda'aita la ata'tah innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Vipi tunamkosea Allah? Vipi tunamkhalifu Allah na huku tunajidai tunampenda Allah? Jambo kama hili si sawa katika uzani wa qiyas. Lau mapenzi yetu yangekuwa ya kweli kwa Allah, bila shaka tungeshika maamrisho yake. Yule anayependa siku zote anamtii yule ambaye kwamba anampenda. Sasa sisi ikhwani, twafaidika kwa jambo kama hili ya kuwa alaka kubwa baina yetu sisi na baba yetu. Tushikamaneni na maamrisho ya Allah, tushikamaneni na sunna za Bwana Mtume. Kama Nabii Ibrahim aliambiwa qad saddaqta ruya, mimi na wewe malipo yetu yuko kwa Allah, na bila shaka ikiwa tutashikamana na maamrisho ya Allah tutafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile watu wanapitia challenges mingi sana kwa dunia leo. Hizi challenges tunapitia, tumkumbukeni baba yetu Ibrahim wakati alisubiri na mtoto wake, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Kama walisubiri kwa mitihani, mimi na wewe tusubiri kwa mitihani. Kama walitekeleza mambo ya kheri, mimi na wewe tukitekeleze mambo ya kheri, bila shaka tutakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah. Kwa hivyo jambo la kwanza katika siri, katika masala ya kuchinja ni kumkumbuka baba yetu kwa ibada na kwa taa, ili tushike njia yake tuweze kufaulu duniani kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine, limadha nudhahi, kwa nini sisi tunachinja siku ya 10 katika mwezi kama huu? Tunachinja litahqiqi taqwa, ili tutimilize taqwa ya Allah. Ikhwani fillah, Allah hawezi kutuamrisha jambo ambalo kwamba halina maana kwa maisha yetu sisi. Na masala ya kuchinja si masala ya wewe kununua mnyama na kumkata ama mnyama na kumchinja. Masala ya kuchinja, Allah anataka kuona imani yenu. Je, muko na iman? Muko na uchaji Mungu kwa kufata maamrisho ya Allah, ama hali yenu iko vipi jamani? Allah amesema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah hana haja na nyama kama ile, Allah hana haja na damu kama ile, anataka uchaji Mungu kutoka kwenu. Je, tunamcha Allah kikweli? Sasa yule ambaye kwamba yuko na imani ya kweli, ambaye kwamba anamcha Allah kikweli, atachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalli lirabbika wanhar, bimaana swali kwa ajili ya Allah na uchinje vile vile kwa ajili ya Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hii ni mtihani ndugu zangu katika iman, tujaribuni kung'ang'ana na ibada kama hii tuweze kutekeleza taqwa biidhnillah. Na vile vile katika kuchinja kuna faida kubwa kabisa, thawabu ambayo kwamba watu wanapata baada ya kutimiza taqwa. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika maneno yake, ma amila, kukuza umoja wenu kwa kukuza udugu wenu, ndugu zangu katika imani. Kwa ajili ya hayo, Jambo la kwanza kwa yule ambaye kwamba anaenda kuchinja, lazima asafishe moyo wake kutokana na chuki kwa ndugu yake. Toa chuki katika moyo wako. Wakati unaenda kumchinja mnyama kama huyu, hakikisha umechinja maasi kabisa. Hatutamuasi Allah kupitia kwa chuki. Kama mtu yuko na kibri kwa waja wa Allah, hakikisha umechinja kibri kabla kumchinja mnyama kama huyu. Tubaki tukiwa Waislamu kitu kimoja, tunapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah akaeleza kuhusiana na masala ya udhiya, fakulu minha wa at'imul ba'is alfaqir. Hata kama unamchinja mnyama kama huyu, kula katika mnyama kama huyu na wasaidie mafukara, wasaidie wanaohitaji. Allah akasema katika aya nyingine, fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar, kuleni katika mnyama kama huyu, walisheni alqani'. Wakasema maulama, alqani'u huwa alladhi iqtana'a fi nafsihi wala yuridu an yas'ala an-nas, ni yule mtu fakiri amejitosheleza na hataki kuomba watu. Leo kuna mtu ambaye kwamba yuko hali ya chini kabisa, yuko hali duni kabisa, lakini ni ngumu sana kuambia watu shida zake, ni ngumu sana kuomba watu. Sasa Allah anatuambia hata kama mtu amenyamaza na unajua anahitaji, wapeni watu kama hawa. Alqani walmu'tar ni yule fakiri ambaye kwamba anakuja kuomba. Naam, anaomba kwa heshima, kwa adabu, lakini amedhihirisha anaomba kiumbe kama huyu. Wa kwanza ni mtu anahitaji, lakini kiumbe kama huyu hazungumzi na watu kama hawa. Allah amewasifu ndani ya Qur'an akasema, tahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Kuna watu unaweza dhani wanaishi maisha mazuri kabisa, walivyojiweka, walivyonyamaza, hawataki kutoa shida yao kwa mtu yoyote, mpaka unadhani wale watu ni matajiri. Sasa hivi dini yetu inatuambia maadamu umepata chochote, wakumbuke ndugu zako, wapeni wengine. Na ndio Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kulu wadakhiru watasaddaqu, katika nyama ya udhiya, katika nyama ya hadiyu, kuleni katika nyama kama ile, toeni sadaka kwa ndugu zenu, kuweni ni wenye kusave na vile vile mtoe sadaka kwa ndugu zenu ambao kwamba ni Waislamu. Kwa hivyo masala ya kuchinja, ndugu zangu katika iman, yadhihirisha umoja wetu, yadhihirisha udugu wetu, yadhihirisha imani yetu. Tuweni ni wenye kuelewa vitu kama hivi, tutekeleze ibada kama hii kwa hali ambayo kwamba ni bora zaidi, hali ambayo kwamba yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kufaidika nayo duniani kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuomba turegeshe katika dini yake kurejea ambako kwamba ni kuzuri, atuonyeshe njia haki kwani haki atuwezeshe kuifata, atuonyeshe njia batil kwani batil atuwezeshe kuiepuka. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfirullaha inna Allaha kana ghaffara. Wamenona kabisa, wako na mapembe kabisa. Amesema bismillah na Allahu akbar, akatekeleza jambo kama hili. Bali Mtume akatukataza, akaonya, kama kuna uwezo wa kuchinja na hautaki kuchinja, huku ni kukhalifu sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akasema, man kana lahu si'atun wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana, ambaye kwamba yuko na uwezo wa kuchinja na asichinje kusudi, basi asije katika msala wetu wakati wa salatu Eid. Kwa ajili ya nini hii? Ama huku ni Mtume kuwahimiza kutekeleza ibada kama hii na usiiwache na uko na uwezo wa kufanya jambo kama hili. Sasa ikhwani fillah, jambo kama hili tunalitekeleza kwa ajili ya kutafuta uchaji Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile, kwa nini watu wanachinja katika siku ya udhiya? Jambo lingine, tahqiqu takafuli ijtimai wa tarahumi baina almuslimin, kueneza kudumisha ushirikiano baina ya Waislamu, kueneza umoja baina ya Waislamu na kuhurumiana baina yao. Tunachinja ili tuonyeshe umoja wetu, tuonyeshe udugu wetu. Sisi kama umma ya Kiislamu, sote sisi ni kitu kimoja. Waangalia kwa kwamba wameenda kutekeleza ibada ya haji, wote wamevaa ihram.
Yule ametoka sehemu fulani, yule sehemu fulani, vazi lao ni moja kabisa, kuonyesha Waislamu wote ni kitu kimoja, ambao kwamba hatujaenda haji sote tunakuwa ni wenye kuchinja sehemu, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni kadhaa, yote kuonyesha nyinyi ni umma moja, umma ya kushirikiana, umma ya kupendana. Kwa hivyo tumewawekea jambo kama hili kwa kukuza umoja wenu, kwa kukuza udugu wenu, ndugu zangu katika imani. Kwa ajili ya hayo, jambo la kwanza kwa yule ambaye kwamba anaenda kuchinja, lazima asafishe moyo wake kutokana na chuki kwa ndugu yake. Tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa tubbaihi bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha almuslimun, ittaqullaha la'allakum tuflihun. Ayuha almuslimun, min asrari aludhiyati alazima, katika siri kubwa kabisa ambazo kwamba ziko katika ibada kama hii ya udhiya ni shukru ni'am wa tawsi'ati ala alahli. Kule kuchinja ni kumshukuru Allah kwa neema zake ambazo kwamba ametupa, vile vile watausia, na ni vile vile kuwapanulia, kuwafungulia na kuwa ni mwenye kuwapa na kuwasaidia watu wa nyumbani, kuwasaidia familia kabisa. Ndio tumeambiwa tuchinje ili tumshukuru Allah na tuangalie familia zetu pia. Dini yetu haitaki mtu ambaye kwamba anapuuza familia yake, haitaki mtu ambaye kwamba anawachilia watu wake. Ikhwani fillah, tuanze na watu wa nyumbani, tuanze kusaidia nyumbani kabla ya kwenda mbali. Saizi wakuta baadhi ya watu wanauliza kuna paybill iko wapi, tusaidie ndugu zetu Palestine. Tunataka kuwasaidia ndugu zetu Palestine, paybill iko wapi tuwasaidie? Huyu Muislamu yuko na iman, yuko na hope, yuko na nguvu ya kuwasaidia ndugu zetu pale. Jambo la kustaajabisha, anasema tuwasaidie ndugu zetu Palestine, watoto wake hali yao ni dhaifu kabisa, watoto wake hali yao ni duni kabisa. Vipi unasaidia watu wa Palestine umeshindwa kuwasaidia watoto wako? Vipi unataka kuwasaidia watu wa pale unashindwa kumsaidia ndugu yako? Leo Waislamu wangapi wanapitia matatizo na kuna watu katika familia yao wanaweza kuwasaidia, hataki kuwasaidia famili, anaanza kuangalia watu wengine wa mbali. Mtume alayhi salatu wassalam anasema wabda biman taul, katika sadaqa anza na nyumbani, anza kutoa katika famili, wacha kwenda mbali, na kuna watu nyumbani kwako wanataabika. Wangapi katika wazazi wanapuuza familia yao kabisa? Mtu mke wake anaishi maisha ya dhiki kabisa, watoto wake wanaishi maisha ovu kabisa, lakini ni mzuri sana kuwasaidia watu wengine. Marafiki tunawaangalia vizuri, lakini watu wetu wanakufa njaa, watu wetu wanadhurika katika hali ambayo kwamba haifai. Hii si hali ya Muislamu, ndugu zangu katika imani. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika maneno yake, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu nyinyi Waislamu ni mbora wenu kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na Mtume anajisifu yeye ni mbora kwa familia yake. Kabla ya kutoa mkono ya msaada kwa rafiki yako, mke wako hali yake iko vipi? Kabla ya kutoa mkono wa msaada kwa rafiki yako, watoto wako hali yao iko vipi? Kabla ya kutoa mkono nje, watu wako hali yao iko vipi? Ndugu zangu katika iman, msikize Mtume alayhi salatu wassalam alivyosema ya kuwa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'dhamuha ajra, ile shilingi moja unaitoa kwa familia yako iko na malipo ya juu kuliko ambayo kwamba unaitoa kwa watu wengine. Sasa leo kutoelewa, tunataka kusaidia watu wa mbali na watu wetu wanadhurika jamani. Tunataka kusaidia watu wa mbali, watu wetu wanataabika jamani. Naam, tuko katika wakati wa udhiya, anza na nyumbani, anza kuwasaidia watu wa nyumbani. Hawa ndio watu wako ndugu zangu katika imani. Hawa famili washike mkono, hakikisha hali imeenda vizuri kabisa, na usiwe ni mwenye kuwasahau biidhnillah. Saizi mtu amejipanga masala ya Eid na familia yake, amewanunulia watoto wake nguo, amemnunulia mke wake nguo. Naam, ni jambo la sawa kabisa. Je, uko na ndugu, uko na dada, hali yao iko vipi?
Baada ya kuwanunulia watoto wako na familia yako, hakikisha ndugu yako anavaa pia, hakikisha watoto wa ndugu yako anavaa pia, hakikisha mjombako anavaa pia. Hivi ndivyo Uislamu inavyotaka. Si vizuri, si vizuri wewe watoto wako wanang'ara, watoto wa ndugu yako wanaparara. Si vizuri ya kuwa wewe mke wako ameng'ara, familia yako amekuwa ni wenye kuwa katika hali ambayo kwamba haifai. Tuanzeni na nyumbani, ndugu zangu katika iman, itakuwa ni jambo la msingi kabisa. Tuko na mayatima wangapi ambao kwamba hawana wa kuwasaidia? Sasa kabla ya kwenda mbali, washike hawa mayatima ambao kwamba tuko nao, washike wajane ambao kwamba tuko nao, washike wanaohitaji kati yetu sisi. Hili litakuwa ni jambo la msingi kabisa. Hatusemi eti haifai mtu kusaidia watu wa Palestine, haifai kusaidia watu wa mbali. Naam, tuwasaidie watu wa mbali, lakini watu wetu wa karibu tusiwe ni wenye kuwasaidia, ndugu zangu katika imani. Jambo la mwisho katika siri ambayo kwamba yapatikana katika jambo kama hili ni idharu sha'airi lislam alazima. Sisi tunachinja kwa kudhihirisha alama kubwa kabisa ya Uislamu, alama kubwa kabisa ya ibada, kwa kuwa sisi tunajifakhirisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukifata amri ya Allah sema alhamdulillah. Allah amekuamrisha kuchinja ukachinja, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Allah amesema dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye kwamba ataadhimisha alama za Allah, misingi na dalili ya Allah, basi huku ni kuwa na uchaji Mungu katika moyo wake. Tusiwe ni wenye kuficha siku ya Eid, tudhihirisheni kila pahali ni siku ya Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, kila sehemu tutangazeni Allahu akbar mpaka dunia ielewe huyu ambaye kwamba tunamtaja ni mkubwa kuliko kila kikubwa, yeye ndiyo ana uwezo kushinda kila kitu. Allahu akbar min masaibina, Allah ni mkubwa kuliko misiba yetu, Allah ni mkubwa kuliko madhambi yetu, Allah ni mkubwa kuliko kila kikubwa. Tudhihirisheni alama ya dini yetu kwa kumtukuza Allah, kwa kumtaja Allah mpaka dunia mzima ielewe ya kuwa Allahu akbar. Amesema mmoja katika salafu salih ya kuwa ma ubida Allahu subhanahu wa ta'ala bishai'in afdala min ta'dhimi amrihi wa sha'airi, hakuna ibada mzuri kabisa Allah anaipenda, hakuna ibada kubwa Allah anaipenda kama kuadhimisha alama za Allah, kama kujifungamanisha na kumtii Allah. Na tuko katika siku za kumtii Allah, tuko katika siku za kumuadhimisha Allah. Tukithirisheni jambo kama hili, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ambayo kwamba ni bora zaidi. Bila shaka tutakuta Mungu wetu ni mkarimu kabisa. Na mbele yetu kuna siku ya Arafa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba hiyo siku ya Arafa natumai itakuwa ni siku ya Jumanne biidhnillah. Hiyo siku tung'ang'ane kabisa ndugu zangu katika imani, katika masala ya dua, katika masala ya kufunga. Hata kama mtu amelemewa kufunga siku kama hizi, hiyo siku ya tisa usilete mchezo na siku kama ile. Matatizo yako yote yawache kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na utapata Mungu wako ni mkarimu kabisa, na Mungu wako ni mwingi wa rehma na mwenye kurehemu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bisalati wassalami alayhi wa huwa nabiyukum sallallahu alayhi wa sallam, kama qala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, warda Allahumma anil khulafa'il arba'a Abi Bakr wa Umara wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bifadlika wa judika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din ya dhal jalal wal ikram. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih.